Waathiriwa 270 wa mafuriko kwenye kambi ya Ombaka katika eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, wanakosa mahitaji ya kimsingi kama vile vyakula, matibabu na hata maji safi, hili likihatarisha sana maisha yao hata zaidi.
Kama anavyoripoti Bramwel Bwire, wanaitaka serikali pamoja na wahisani kuwafikia na kuwapa msaada haswa wanaposubiri kupunguka kwa viwango vya maji ili kurejea nyumbani kwao.
Kambi ya Ombaka, eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu. Zaidi ya waathiriwa wa mafuriko 200, kati yao wakiwa ni wajane na wanawe wachanga, wanachungulia hatari zaidi ya mafuriko kwani hawana mahitaji ya kimsingi. Kwa mujibu wao, kupata lishe bora imekuwa ni tatizo.
Hata 2 weeks ago minister alikuwa hapa, ametutembelea mara pili, anakuja na mchele, anapea mtu gorogoro moja. Sasa gorogoro moja, mama ako na watoto sita vile umewaona, mama ako na mjukuu, mama naye ni mgonjwa, naye ni mkongwe, hawezi enda kutafuta.
Sadfa iliyopo ni kwamba wameondolewa kwenye makazi yao na mafuriko, ila kupata maji safi ya matumizi imekuwa ni balaa. Kuongeza msumari moto kwenye kidonda ni kuwa wanalazimika kutumia vyoo na wanafunzi wa shule ya msingi ya Ombaka.
Chozi ni ndogo, haitoshi. Juu mama akiingia, mtoto naye anakuja na uniform, anamkuta hapo ndani. Na hiyo choo ndio bathroom yetu. Hatuna bathroom, tunaoga kwa choo. Ndani ya choo ndio unaweka beseni kwa ile shimo, alafu unaoga.
Kuna hawa vikongwe, bibi shosho pia wanaumwa. Kuna kikohozi, mara unakuta mtu yuko na malaria, alafu and then kuna kipindupindu.
Tena tunaomba maji ya freji ile safi tunaweza, sababu hii matange saa ingine maji naisha, tunahangaika na maji ya tap sio mzuri. Tunataka tu freji ya kuingia hapa ili naleta maji fresh ile tunaweza kunywa.
Wanaitaka serikali kutafuta suluhisho la kudumu kwa janga hili la mafuriko, kwani mwaka huu wamelazimika kuhamia hapa Ombaka mara mbili.
Tunateseka, tumechoka kumlilia serikali. Tunataka low solution. 1, wajenge dike. 2, watengeneze Koru-Soin Dam kama inaweza tusaidia.
Waangalie samba hata kama ni squatter ya kupanga watu, sababu tutahama mwaka yote, tumehama sasa mwaka mingi sana.
This is the only raised place where we have evacuation center. If you can see, the hall is branded evacuation center. It was built here. So 80%, it takes concentration of the pupils, but we have no option. We have no otherwise. We have no place to move them.
So far, we're dealing with about 270 people. And at the excess, we will also see what we can do because we cannot leave everybody. Some people go home without anything.
Japo wanashika imani kuwa hivi karibuni watarejea nyumbani kwao na kuanza maisha upya, swali kuu linalowasumbua ni je, wataanza maisha yao upya hadi lini? Bramwel Bwire, KTN News, Kisumu.